Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, mwana HAS_BILLION, siku ya jana tulikuwa tuna mechi baina ya Simba Sports Club, lakini pia tulikuwa na mechi ambayo ilikuwa inahusisha Simba pamoja na Mbeya City ambayo ilichezeka na kufanyika jijini Mbeya. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo watu waliofanikiwa kuweza kuitazama nadhani walienjoy sana, lakini kwa upande wa Mbeya City mambo hayakuwa mazuri na bahati pia of course haikuwa ni ya kwao. Nakumbuka mpaka mechi inaisha, Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kufunga magoli matatu, ambapo goli la kwanza lilikuwa limekubalika, goli la pili likakubalika na goli la tatu likawa limekataliwa kulingana na sheria maalum ambazo tayari timu na club za mpira zimekuwa zikizifuatisha kwa mujibu wa namna ambavyo shirikisho la soka nchini Tanzania limesha set mipangilio na sheria hizo. Sasa kufuatia kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale, moja kati ya viongozi waliweza kupata airtime ya kujumuika pale na kutazama mechi ambavyo ilikuwa inaendelea, na kiukweli kabisa hakufurahishwa na namna ambavyo mashabiki waliweza kuingia pale uwanjani. Cha kwanza alisema kwamba alifurahishwa na hali ambavyo ilikuwa imewekwa mlangoni, kwa sababu kulikuwa kuna maji, kulikuwa kuna dawa na watu walikuwa wanafuatisha taratibu zote za kuhakikisha kwamba mpaka wanaingia ndani basi mambo yote yanakuwa yako safi bila matatizo. Lakini kuingia ndani, e bwana, unaambiwa mashabiki walikuwa ni wengi, hata ukaaji ukawa ni tofauti kabisa na vile ambavyo ilikuwa imeelekezwa. Kwa hiyo kilichojitokeza ni kwamba leo hii timu ya Simba pamoja na Yanga, lakini bila kuisahau timu ya Mbeya City, hazitoruhusiwa tena kucheza mechi za ugenini zikiwa zina mashabiki. Kuanzia leo pia sheria imekazwa na ni kama kaadhabu fulani hivi kwa timu ya Mbeya City, ambapo unaambiwa hawatoruhusiwa kucheza wakiwa wana mashabiki uwanjani, na kwa upande wa Simba na Yanga hawatoruhusiwa kuweza kucheza mechi ugenini wakiwa wamejaza pia mashabiki. Ni breaking news ambayo tumeipata right now, ikanibidi nisogeze haraka iwezekanavyo kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Nikutakia time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.